Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala yawmul jum'ati min yawmi 'id. Wassalatu wassalamu ala sayyidil kainati almusharraf almu'abbad min 'abid wa ala alihi wa ashabihi fahaulai wa'ada Allahu lahumul husna faminhum shaqiyyun wa sa'id. Amma ba'd. Leo tutaeleza machungwa, yani kwa Kiarabu yaitwa atruj au lugha nyingine burtukala. Kwa Kiswahili ni machungwa au mashungwa. Machungwa ulimwenguni yako sampuli nyingi sana, na leo tutaeleza lile chungwa tamu, tabia yake na faida zake, na tutaeleza lile chungwa ambao kwamba ni kalikali. Tusione machungwa makalikali tukawatia wenyewe kwenye kapu, yana faida kubwa sana. South Africa yako machungwa yale mekundu, yale huwa ni tabia yake ni hari rutba, na Filipino yako machungwa mazuri, na Sri Lanka yako machungwa mazuri. Sidhani kama huko utapata machungwa ambayo makali makali. Machungwa makali makali tena nkuya huku tena kukwetu, lakini pia yana faida, inshallah yote tutaeleza. Chungwa tamu ni hari rutba na ni moto na hurutubisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mathalul mumin kamathalil atruja tuamuha tayyibun wa rihuha tayyibun, mfano wa Muislamu ni kama mfano wa chungwa, na ule mtu akiitwa chungwa mfahari ya Uislamu. Tamu yake ni mzuri na harufu yake ni nzuri. Na mtu Muislamu ukimuona ile haikali yake utaona raha ule kumuona Bob Marley. Umeelewa zo? Na akikupita hunuka harufu ya udi ule mtu, umeona harufu yake ni tamu, ni nzuri ule mtu, na sura zake ni nzuri na mavazi yake. Na chungwa namna hiyo hiyo. Chungwa ukilishika, ukilifinya tu ile mai yake ni dawa sana, haswa kama mtu una kamasi haitoki, yeye finye finye ile kamasi itatoka, ikiwa chungwa tamu au chungwa kali. Chungwa tamu yazilu alkhafakani, ukinwa juisi yake huondosha kugonga moyo. Kwa hiyo kuna maradhi mengine mtu akipata habari fulani imekufa, ile moyo huangama. Sasa kuteremsha wamezima titi, kunwa mai ya machungwa. Unafahamu? Ukisa kunwa basi. Tena kunwa machungwa ya mai na mai ya machungwa kuna tofauti hapa. Chungwa ya mai ni kutukua chungwa moya kwa jagi, yale ni chungwa ya mai. Lakini ukitukua machungwa matano kwa gilasi moya ndio mai ya machungwa. Huwa heavy ile, nzuri, na ukinywa roho yako kugonga itatulia. Wayazilu sudadi, na huondosha mishamo. Kuna watu wengine na tabia mbavu, mara utomwa mara maana utomwa na mara afanya namna hii, umeelewa zo? Basi ile mishamo ukinywa mai ya machungwa ile mishamo hutoka. Kwa kwetu lugha mishamo, kwa kizungu sijui, kwa lugha nyingine huko. Yuhalilu riyahi alghaliza, huondosha riyahi mzito. Riyahi kuna wengine hutoa riyahi kidogo, yani sauti ndogo, na wengine hutoa riyahi upepo, lakini usikilia dirishani kule, umefahamu? Na kuna wengine hutoa riyahi ile kubwa, mfahamu, ikashtua. Basi ile wewe ukila chungwa riyahi zile utapata. Ni nzuri sana, maana atomic ile, umeelewa? So ni nzuri sana. Na ukiwa una wasiwasi kuna maya machungwa, kisaweza ukahesabu zile riyahi 1, 2, 3, 4, bora unwe maya machungwa tu. Wayuqawi almaida, na hutia nguvu chembe chamo. Aywa, Mtume atuambia asili kulli daya tukhma, asili ya kila maradhi ni tumbo, na tumbo ni hapa maida, ndio haudh, ni ndio mahala yote ni hapa.
Huwezi kushikwa na maradhi mengine kwanza mpaka payue hapa. Basi wewe pata mai ya machungwa kila siku, uwe utatengeza ile maida yako. Wayuqawi shahwa, na hutengeza kujenga nyumba. Mmefahamu zo? Hutengeza kujenga nyumba. Kwa hivyo sura yapo kuna mai ya machungwa, uwe na nyumba utajenga. Haya ndio machungwa ya hari rutba matamu khuluka yake. Huyu tuuliza na wanawake vipi? La, mwanamke wewe ukinwa chungwa, mai ya machungwa na naye mpe ya machungwa. Ule kitoa atomic bomu na utatoa kutakuwa kavanda swafi, mpira utafanya iye utatezwa. Kisa kuna machungwa makali yale tabia yake ni baridi yabis, ni baridi na yanayoyabisi, yani hamidh. Na kitu chochote hamidh huwa ni baridi chochote. Kwa hivyo na yale asili yake ni baridi, lakini yanayoyabisi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alayhi salatu wasalam yuhibbu nadhara ila al-atruja. Mtume alikuwa akipenda sana kuangalia yale machungwa, hasa yale mwanzo mwanzo kuviva. Ni hayo makali makali mwanzo, na kitu chochote mwanzo mwanzo kikiunukia huwa kizuri chochote. Umefahamu? Ukikiangalia tukiona raha utafurahi, kuliko kuangalia kile kitu tena kimeze kuanza kutakalika, sura zimekuwa tena za bofudo za kutoka bara, mdamu. Umeelewa? So taka uangalie kitu kizuri. Na Mtume alikuwa akipenda kuangalia ile machungwa mwanzo mwanzo wa kuviva, na hutia nuru mato. Na kitu chochote cha rangi ya kijani asubuhi kiangalia, haswa ni mimea, ndio utaona wale watu wa safari nyumba zao na garden huweka, haswa kile ule mnazi wa Kipemba, ile madafu kiangalia ile, huku angalia huku huwaza, ni ajabu kuyaona yale madafu, huku huangalia huku huwaza. Sasa kama yako nyumbani ahlan wa sahlan, na kama hayako basi. Kwa hivyo neema mtu kuangalia asubuhi zitu za kijani kijani. Machungwa kama haya yanfa'u almaida, pia husaidia maida, wa yukawi alqalbi, na hutia moyo nguvu. Kwa hiyo moyo ndo hafifu, kila kitu zingatiwa moyo. Moyo ndio mambo yote, moyo ndio fanya kazi yote. Huwezi kujenga kwanza paka kupitie moyo, huwezi kufanya paka upitie moyo, huwezi kutaka jambo lolote paka upitie moyo. Na huno moyo una na mahadazi. Mathalan wewe umempenda mtu na ule mtu ataka ayue kwamba wewe wakupenda, ukimwambia nana mimi nakupenda, ataona kama hunteza shere. Lakini kumwambia nana nakupenda, ukashikana moyo, basi ule ndo ataamini kwamba huyo anipenda. Sasa ule moyo una hawasi yake. Wayushawi taama, na hupendesha kula mai ya machungwa yale makali, hupendesha kula. Wayaskinu al-atash, na usaidia kiu. Waweza kuona mai ya machungwa asubuhi usinywe mai mpaka wakati wa kula. Na ni uzuri kama daktari tuambie tunywe mai sana, kwa sababu kila kitu ni mai. Wajanna likul wajanna minal mai kulla shay'in hai. Mai ni mazuri sana, lakini mara nyingine ukinywa mai sana kazi za watu utafanya saa zote jioni, saa zote jioni, itakuwa dharubu. Wayaqta'u al-ishali, na ukinywa mai ya machungwa makali husaidia kama una tabia kwenda choo cha nyuma, hufunga kidogo. Walqai'u, na mtu utapika. Ukimwona mtu utapika haraka, basi wewe pata ile mai ya machungwa makali umpe kule kutapika, tatulia. Na ikiwa ni dawa ya haraka mathalan hakutumia, basi atumie mushtaka. Kuna dawa dukani hankula mushtaka, hii ni ikize kama zijiwe jiwe, hii ni ukichemsha mujarrab pale pale. Lakini sisi tuna tabia ya jambo kidogo hukimbilia hospitali. Kwanza hospitali unena maumivu yakizidi, muone we hayazidi, we henda kabisa huko, umefahamu? Kwanza tumia zitu hizi, na ni zitu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayazilu lghammi, na ukinywa machungwa yale makali huondosha ghamu. Ghamu ni kitu ambacho kwamba unacho hutaki kikupotee, ndio ghamu. Haswa mke. Mke ukionao una hamu sio kanyang'anywa. Na hii ndio tabia iliyoko sasa ulimwengu wa sasa. Naam.
Kuna maya machungwa tu hatukuliwi. Hatukuliwi hata kwa dhihaka, lakini ukiwa hutokunwa basi iwe ghamu itazidi. Wayazilu lkulif, na huondosha pimples zile ukinywa maya machungwa sana makali. Hapa kuna kisa cha Sheikh mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwa Masruq. Huyo Masruq aliingia kwa Sayyidatuna Aisha, akiingia akamwona mtu makfufu, yani haoni kabisa. Sasa huyo Masruq naye alikuwa mtabibu, akaambia hakuna chungwa hapa? Sayyidatuna Aisha akamwambia liko, akaambia mkatie, lakini mtilie na asali. Akamtilia na asali. Hapo ndio ule bwana alipokunwa ndo akapata kauliza, huyu nani alokuya pale? Kwanza alikuwa mtu haoni, lakini kupwale machungwa ndo amepata sababu ya kunena huyu nani. Sayyidatuna Aisha akamwambia huyu ni Masruq. Na ule Masruq akamwambia na huyu nani? Akamwambia huyu ni Ummi Maktumi huyu. Kwa hivyo ukinywa maji ya machungwa ukitana asali, Mungu hukupa nuru, hata kama hayafunguki, lakini Mungu hukupa nuru ya moyo. Na wale ambao kwamba hawaoni kabisa, Mungu hujalia huona kwa moyo wale. Wale ambao kwamba makfufu, sio kwamba ulikuwa una mato kisa ukawatonga, ule kizaliwa ntongo, Mwenyezi Mungu humpa nuru ya mato ya moyo kawa huona. Kwa hivyo na wao pia takanani machungwa sana, tena atie na asali. Hata kuna bwana mmoja mwanachuoni mkubwa, kanzu yake apenda kupigiwa pasi kutiliwa na blue. Zamani kuna ile blue. Sasa alimpa ule mfanyaji kazi mwenye kufua, kisa kimpekea akakumbuka, ewe nimesahau mimi kutia blue. Sisi takuwa lakini ntongo. Akampekea yule mwanachuoni. Yule mwanachuoni kizaangalia akaambia, mbona uko ntilia blue? Ben tongo. Akaambia tongo wewe, mimi huona nimekuambia wewe. Kwa hivyo tongo ni wewe, mimi huona kwa moyo. Kwa hivyo moyo pia nao huona zaidi ya ito. Kwa hivyo kinachungwa itakusaidia. Kisa kuna zile koko zake za machungwa, zile dawa ya sukari. Tukua zile koko kwa wingi, baadaye zile koko ziblendi utumie ima kwa kubukia au kwa kuchemsha, dawa ya sukari. Kisa zile koko pia ukiziponda ni dawa ya hubul qari. Hubul qari ni zile zipapasi zitoto zile. Na mara nyingi utamwona mtu hasa watu wengine na tabia saa zote fanya yao huwa hafanyia huwa ni zile papasi msumbua. Mmefahamu? Kwa hivyo atakapata zile koko, mmefahamu, atumie wale papasi atatoka tu. Kisa wayanfau lidaghdati alhasharati, na husaidia hawa kina nge, kina nge kitumbo, nge ile marembe na mangine na mangine wakikuuma, au kizimbe ule kiuma mbuzi wakikuuma, hata nyoka, basi pata zile koko pale pale ume ule ushingo huondoka, na ule ushingo wa nyoka haupandi ikiwa utakula koko za machungwa. Kisa zile koko za machungwa, ukatukua koko za ndimu, koko za machungwa, koko za danzi, koko za chenza, koko nne hizi zitukue kwa wingi, uzianike siku za mayua, kisa uziblendi, kisa uzituje ziwe powder. Ile koko takataka utupe, kisa ile poda utanganye na asali, na asali itoe povu. Kisa kuna dada wengine hakulwa kibaba tu swin. Kibaba tu swin iko hapa, nafikiri hata duka la hapa iko. Alafu uponde iwe poda, utanganye na zile koko, kisa ubukie na ukila tia nia. Ukiwa unataka kujenga mara mbili utajenga, ukitaka mara tatu utajenga, na mathalan wataka kujengewa pia tia nia. Innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo tia nia, mambo yako takuwa mazuri na utatumia baada ya masaa mawili upate kujenga nyumba. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa furaha na tujalie khairi, na machungwa ndio hayo. Inshallah tutafute kwa wingi, na hii ndio faida ya sumu sasi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.